Fasabrun jamilun asa an ya'tiyani rabbi asa an ya'tiyani bihim jamia innahu huwal alimul hakim. Allah yeye mjuzi, anajua wanangu walipo, anajua nini kimewafika wanangu, namtarajia Allah subhanahu wa ta'ala atanirejeshea watoto wangu. Basi ndipo waliposema vijana hawa, tallahi, sisi tunamuapa Allah, innaka lafi dhalalika alqadim, uko katika makosa yako yale yale ya mwanzo ya kuamini kwamba siku moja watoto wako watarudi katika mamlaka yako. Haya unayoyawaza mzee sio, wanamwambia mzee wao eh? Ai qala hafadatuhu, walimwambia wajukuu zake, waman indahu, na watu walio mbele zake, wallahi innaka lafi khata'in, uko katika makosa, wa dhahabi an tariqi sawabi, umetoka katika njia ya sawasawa, qadim, sawa, biifratika fi mahabbati Yusufa. Bwana mkubwa we, mapenzi ya kumpenda Yusufu yamekufikisha mbali, hata uamini kwamba Yusufu kaliwa na mbwa mwitu. Anasema mbwa mwitu namuona mkarimu sana, kwa sababu mbwa mwitu alipokuja kumtafuna mwanangu akamvua kanzu kwanza mwanangu yote nzima, hakumchana, alafu ndio akamchukua mwanangu akamla, lakini kanzu ikapata damu tu, kwa sababu ilikuwa jirani na hapo mbwa mwitu alipokuwa akiyafanya haya. Huyu mbwa mwitu mkarimu sana. Waswahili huwa wanasema njia ya muongo fupi. Mtu akiwa muongo utajua tu, hata awe na nafasi gani, akiwa muongo utajua tu huyu muongo, kwa sababu muongo hawezi kurejea maneno yale yale yaliyokwambia jana, hawezi kukwambia maneno yale yale yaliyokwambia mwaka jana. Leo atakuja akwambie mengine. Sasa kama akili yako itakuwa iko sawa, utajua huyu bwana mkubwa muongo, lakini mie siwezi kumwambia wewe muongo. Yafahamu? Kuna watu waongo, lakini huwezi kumwambia wewe muongo. Unaweza ukapiga kofi sasa pa yule anayeongopa akadhani haya makofi ninapongezwa, kumbe lile kofi wewe unasema mpumbavu wewe, muongo sana wewe. Unaona eh? Makofi sio kila kofi linakupongeza hivyo, uwe na akili. Wala ukiwaona watu wanacheka usifikiri wote wanacheka kukufurahia. Wengine wanakuona wewe mento, wanacheka kwamba wewe ni mento. Ushafahamu? Kuwa macho ba. Tai. Kalu, vijana wanamwambia babu yao, tallahi, sisi tunamuapa Allah, innaka lafi dhalalika alqadim. Sio upotevu eh? Makosa, uko katika makosa yale yale ya kusema kwamba mimi namtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniletea vijana wangu wote. Haya ni makosa mzee. Tunaendelea eh? Aya zinaruka zinakuunganisha na tokeo. Vijana washatoka Misri, wamefika katika nchi ya kwao, wamefika nyumbani kwao. Anasema Mwenyezi Mungu, falamma anjaa albashiru, alipokuja yule mtoa habari njema, alipokuja mtoto wake mmoja mzee Yakubu, ndiyo yule ambaye alibeba kanzu ya uongo, leo ndiyo aliyobeba kanzu ya bishara. Walamma au falamma jaa albashiru, alipokuja yule mtoaji habari njema, alqahu ala wajhihi, ile kanzu akaiangusha katika uso wake. Fartadda basira, pale pale mzee Yakubu anaona tena. Fartadda basira, mzee Yakubu pale pale akarudi anaona tena. Ndiyo katika aya ya 111, aya ya mwisho katika surati Yusuf, Anasema Mola wetu mtukufu, laqad kana fi qasasihim, kwa hakika wallahi imethibiti katika visa vyao hivi Yusufu na ndugu zake, mpaka kufikia mzee Yakubu kupoteza macho, mpaka kurudi macho, mpaka kuondoka Kanaan kwenda zao katika ardhi ya Misri, kwenda kuishi maisha ya kutononoa, maisha ya kula mapema. Vijana wanasema umaskini bye bye, eh? Anasema Mola wetu mtukufu, laqad kana, wallahi imethibiti, fi qasasihim, katika visa vyao hivi, ibratun, hapa pana mazingatio. Hichi kisa cha Yusufu alayhi salam, wale wanadarsa toka tulioanza mwanzo, na waende wadurusi mara nyingi, wakirejee mara nyingi, kila watakapokuwa wakirejea watapata neno jengine liko katika hicho kisa. Mungu mwenyewe anatuambia ibaratun, kuna mazingatio makubwa sana, liulil albabi, lakini kwa watu wenye akili, watu wanaotumia akili zao, wakikichukua kisa hichi ndio watakuja wakutane. Ahabibu habibaka haunamma asa an yakuna baghidhaka yaumamma wa abghidhu baghidhaka haunamma asa an yakuna habibaka yaumamma. Watakuja kuyakuta maneno hayo yamejaa ndani ya kisa hichi cha Yusufu na ndugu zake, kwamba unayempenda mpende kwa kiasi, usimpe kila habari zako nyeti. Siku moja anaweza akageuka akawa adui yako, atakuvua nguo kwa sababu siri zako zote umempa. Lakini kama kuna mtu unabifu naye, labda mnachukiana kwa vyama vyenu, si mnachukiana kwa vyama vyenu mitaani huko hamsaidiani, hata yule anayestahiki kupata kitu cha msingi kabisa eti hapati kile kitu kwa sababu tu tumetofautiana, huyu hapa Yanga mpya, huyu hapa Simba mpya, kwa hivyo hawa watu ni tofauti tofauti, hamsaidii ndugu yake. Na bahati mbaya pengine anayezuia asisaidiwe yule ndiyo mtu anayekubalika hapo mtaani. Akisema yeye huyu simtambui mimi, unakuja kudakwa kama kidege kilichokuwa hakina manyoya. Umefahamu eh? Unatupwa huko. Kwa nini hutambuliwi? Mimi nakwambia mtume wako hakukufundisha hivyo. Kama akili huna, usiangalie dunia, muangalie mwalimu aliyekuja kufundisha dunia. Anakwambia wa abghidhu baghidhaka haunamma, na huyo unayelazimisha kuwa adui yako, huyo usiyompenda kwa tofauti ya vyama vyenu, huyo usiyompenda kwa tofauti, huyu katoka kisiwa fulani, mie nimetoka kisiwa fulani, si umpendi, basi usimpende kwa kiasi cha kwamba mpaka mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi huyu hanipendi. Shafahamu? Usimchukie kiasi cha kwamba mpaka mwenyewe anajua, huyu mie ananichukia, ya Rabbi. Kwa nini anakukataza mwalimu wa walimu, kiongozi ambaye ni kudwa aliyoletwa kwa Allah? Anatwambia hasa an yakuna habibaka yaumamma, inawezekana akalazimika siku moja umuhitaji huyo kukusaidia, na wewe ndio ulishamwekea gundu asipate kile cha umuhimu. Watoto wake wanataka kusoma, watoto wake wanataka kutafuta vibarua, hutaki apate kile wewe. Kuna siku Mungu atakuja kumpa yeye. Mimi nakuwekea wazi, sikufichi katika hilo, nakuwekea wazi, sikufichi katika hilo. Ndugu yangu, ukifanya hivyo unakwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume, na maadamu ukenda na maelekezo ya Bwana Mtume utapata tabu duniani na akhera. Sawa? Kwa nini? La mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita. Ndugu yangu, huwezi kuzuia anachotaka Mungu, eh? Wewe unaweza ukamzuia katika shehia hii ya Mwanakwerekwe, akenda akapata shehia ya Kwahani, Ushafahamu? Unaweza ukamzuia hapa, wewe akenda akapata makunduchi. Umetengeneza uadui wa kiasi gani? Na umeshaamini kwamba huyu mpaka atafika kufa, wewe utakuwa na shida ya kuhitaji kwake. Ushalijua hilo? Basi Mwenyezi Mungu anatusomesha tena, anatuambia laqad kana fi qasasihim, katika visa vyao hivi, ibratun, kuna mazingatio makubwa, liulil albabi, kwa watu lakini wenye akili. Na Mungu siku zote anazungumza na watu wenye akili. Mapole Mungu hazungumzi nayo, huwa yaacha yaende zao, lakini wenye akili ndio Mungu anaozungumza nao. Liulil albabi, anasema ma kana hadithan yuftara, hii siyo hadithi ya kuzua, hii siyo hadithi ya kupanga, ili tukio ni tukio la kweli. Usifikiri labda Mungu kapanga hivi upate kusoma Hili ni tukio la kweli, watu wamekwenda kumtupa ndugu yao, alafu ndugu yao akawa ndiyo mfalme katika Misri. Ma kana hadithan yuftara, sio hadithi ya kuzua, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini huu ni ukweli unaoyathibitisha yale yaliyokwisha kutokea, wa tafsila kulli shay'in, na upambanuzi wa kila kitu, wa hudan, na hichi pia ni muongozo wa rahmatan, na ni rehma pia, lakini liqaumi yu'minun, kwa watu waliokuwa na imani. Hapa wanapata hidaya, hapa wanaongoka, hapa wanakwenda mbele. Anasema subhanahu wa ta'ala, tunakwenda pamoja. Falamma anjaa albashiru, alipokuja mtoa habari njema, alqahu ala wajhihi, akaitupa kanzu katika uso wa baba. Fartadda basira, pale pale akageuka macho yanaona tena. Qala, mzee hapo ndipo alipowazungumza wanawe na wajukuze, alam aqul lakum, si niliwaambia mimi. Istifhamu ala tariqati taqriri, anataka kuthibitisha, lakini inavyosomeka alam aqul lakum, kwani sikusema kuambia? Lakini tafsiri nyepesi ya mkato, alam aqul lakum, mimi niliwaambia nyinyi, mimi nilisema kuambieni. Niliwaambia nini? Inni a'lamu min Allah, mimi nina ilmu ya kujua mambo yanayotokana na Allah subhana, ma la ta'lamun, katika kiasi na kiwango ambacho nyinyi hamjui. Niliwaambia Yusufu yuko hai, niliwaambia Yusufu na Buniamini na kaka yao, namtarajia Mungu atanirejeshea. Leo mnasemaje? Mmemuona Yusufu na ndugu zake? Tunafahamiana eh? Tayib, maneno mazuri kabisa. Innama katika sherhi qala almufassiruna, wanawazuoni wa tafsiri wanasema dhakarahum, mzee Yakubu aliwakumbusha vijana hawa, aliwakumbusha biqaulihi, ile kauli yake aliyosema, innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, nayajua mbele za Allah ambayo nyinyi hamuyajui. Ruya, pamepokelewa wazazi wangu, annahu sa'ala albashira, mzee Yakubu alimuuliza huyu kijana aliyoleta kanzu hii, kaifa Yusufu, huyo Yusufu wenyewe tumepoteana naye muda mrefu, yukoje? Mzima, afya zake, mtumwa, yukoje? Anawauliza kaifa Yusufu?
Vipi Yusufu? Faqala, akasema yule kijana, huwa maliku Misra, baba Yusufu ndiyo mfalme wa Misri. Qala ma asnau bilmulki, ntafanya nini kwa ufalme? Ufalme kitu kibaya mwanangu, itakuwaje huyu mtoto dini anayo? Wewe ukiambiwa umechaguliwa mkuu wa wilaya utakwenda mpaka kwenu kushangilia. Umefahamu vipi? Mzee na mie kaniona. Mzee Yakubu anauliza mwanawe, anaambiwa mwanao ndio Azizu Misra, maliku Misra, mfalme wa nchi ya Misri. Anasema subhanallah, mwanangu. Anasikitika mwanawe, anajua nafasi hiyo ni barabara pana sana ya kwenda motoni kuliko kwenda peponi. Ya Allah, mwanangu, mmemuachaje mwanangu? Kijana anarudi kusema, anauliza baba, ala ayi dinin taraktahu, ndugu yako wakati unakuja huku, pamoja na kwamba ni mfalme, lakini umemwacha yuko katika dini gani? Maana kama mtu muislamu wa kweli, ule ufalme wake unakontroliwa na Uislamu wake, lakini kama mtu Uislamu wenyewe wa jina, ufalme unauburuta Uislamu wake. Ndio maana unaweza ukamuona mtu wakati wa sala yeye anakata kofi, kwa sababu ufalme wake unamburuta Uislamu wake feki. Unanielewa? Sio maneno yangu ya mzee Yakubu, eh? Maneno ya mzee Yakubu. Kijana wangu vipi? Anaambiwa kijana wako yuko katika Uislamu baba. Qala ala dini lislam, baba mtoto wako yuko katika Uislamu. Tukizungumza dini ya Uislamu maana yake nini? Tukienda katika taarifu, ma maana alislam, ikiwa mtu yuko katika dini ya Uislamu au ikiwa mtu anasema yeye ni Muislamu, tukimuuliza Uislamu ni nini, atwambie hivi: alislam huwa alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi Rasulullah. Kwa kuwa huyu kaambiwa mwanao ni Muislamu, maana yake ni mnyenyekevu na anayafata kwa vitendo na kuyatekeleza yale yote kwa zama zetu aliyokuja nayo Nabii Muhammad, kwa zama zao yote aliyokuja nayo mzee Yakub. Hapo ndiyo zikashuka pumzi. Kwa hivyo unaposema mimi Muislamu, hatutaki jina lako kwamba Machano, wala hatutaki jina lako Abdurrahmani, wala hatukuangalii unaitwa Muhammad. Mal Islamu, tunataka neno hili utujibu wewe. Kama unalewa, Uislamu hauko hivyo. Kama ni mzini, hauko hivyo Uislamu. Kama unaongeza sifuri, Uislamu haukusema hivyo. Kama unapiga watu kwa dhulma kwa sababu wewe una nafasi fulani, wewe haumo katika Uislamu. Lianna alislam alistislamu lillahi subhanahu wa ta'ala. Uislamu ni kusarenda na kusalim amri mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Akikwambia hilo usifanye, nyanyua mikono. Sawa? Si unajua wale ndugu zetu walinzi wetu wakikwambia uko chini ya ulinzi, au sio? Ukionekana unasokota mkono tu unaweza ukaachiwa mkono huo, maana isije ikawa na wewe una kijijisu unataka kumdhuru mtu, umefahamu? Ukiambiwa uko chini ya ulinzi, basi ndo salama yako. Basi na wewe kama kweli ni Muislamu, Mwenyezi Mungu akikwambia haramu kuzini, haramu kulewa, haramu kuua, huo ndio Uislamu. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul almuslimu man salima almuslimuna, Muislamu ili awe Muislamu sio jina lake, ni yule mtu ambaye Waislamu wengine wanapata salama min lisanihi, mdomo wao, mdomo wake unapata salama kutokana na Muislamu anapata salama kutokana na mdomo wako, sawa, na mkono wako vile vile. Mtume anasema anapata salama Muislamu na mkono wako. Huyu ndo anaitwa Muislamu bwana, sio kwa sababu unaitwa Abdul Mun'im. Sawa, Abdul Mun'im hata kabla ya mtume walikuwepo wao. Hatukuangalii kwa jina lako. Au mimi nimezaliwa Kae, sawa, zaliwa Kae, kwani ndio iwe nini? Hatukuangalii sio umezaliwa Kae wala umezaliwa wapi. Waliozaliwa Maka na wameondoka makafiri. Umefahamu bwana? Sishughulike wewe kwamba umezaliwa Kae au mimi nimezaliwa Michamvi au umezaliwa wapi. Kwanza uko Michamvi kwenyewe siku hizi wazungu ndio wenyeji kuliko wenyeji. Ngoma imegeuka eh? Mungu atunusuru isije ikafika kaa Palestina. Maana Palestina nchi yao ile, Waisraeli walikuja wakanunua kidogo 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 mpaka wakajifanya wamedinda eti huko eneo letu. Ushafahamu? Wakawapata na mafirauni wenzao wa kuwasaidia, wakawa wanaiba tu nchi kidogo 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 kidogo. Huu mtihani Mungu atunusuru. Umefahamu eh? Lakini mwenye nguvu anaweza akakudhulumu chako. Kwa hivyo tuwe macho. Hai. Kwa hivyo ufalme jamani, mzee Yakubu mwenzetu anakuwa na huzuni kuwa mtoto wake kaambiwa ni mfalme eh? Lakini mimi siamini kama sisi tukiambiwa mtoto wako kawa mfalme au kawa waziri au katibu mkuu, kama utahuzunika. Huhuzuniki, utafurahi eh? Kumbe mwanao yuko katika hatari ya kuangamia huko, kama hakuwa makini, kama hakwenda na dini yake hatoki. Jamani, hayo maneno ya Mungu, mimi nasema watu wapate kuogopa eh? Sawa. Hai. Qalu ya abana, vijana wanarudi kwa mzee wao, wanamwambia ewe baba yetu, istaghfir lana dhunubana, tuombee msamaha makosa yetu baba, tunakiri tuna madhambi. Istaghfir lana dhunubana, tuombee msamaha kwa Allah juu ya makosa yetu. Inna kunna, hakika yetu sisi tumekuwa maisha yote tuliyoishi na wewe na ndugu zetu khatiin, tulikuwa ni watu wenye kufanya makosa tu, dhana mbaya tu, mawazo mabaya tu, fikra mbaya tu ndio zinazompelekea mtu kufanya mabaya eh? Anasema bwana wa taalimi, idha saa fi'lu lmar'i saat dhununuhu wa ada muhibbihi min qawli udatihi. Anakwambia ukimwona mtu anafanya matendo mabaya, kabla ya kufanya hayo matendo mabaya alikuwa na dhana mbaya. Sawa, ile dhana yake mbaya ndiyo iliyopelekea kufanya hilo alilolifanya. Idha saa fi'lu lmar'u saat dhununuhu, ukiona mtu anafanya matendo mabaya, elewa dhana zake kwanza zilikuwa mbaya, kakudhania vibaya huyo mpaka akajiridhisha kwamba huyu ni mfanye hivi. Saati dhununuhu. Alafu akasema waada muhibbihi, anamfanyia uadui huyu mtu mwenye dhana dhana huyu, anamfanyia uadui mpenzi wake, biqauli udatihi, kwa maneno ya maadui zake yeye. Umefahamu? Kwa mfano mimi na imamu hapa tunaweza tukawa marafiki, marafiki kabisa, lakini mwalimu khatibu akawa na mtu akawa anamwambia, unajua yule Shahrani unayemfanya rafiki yule hujui tu, pamoja na kwamba mimi unanijua adui yako, mimi kabisa nakiri mimi adui yako kabisa. Anamwambia mimi nakiri kabisa mimi adui yako, unajua hata mimi sikupendi, lakini na mimi ninakwambia huyo unayemfanya mwenzio unamfanya rafiki, tizama mti na macho. Akikwambia hivyo unasemaje? Yule rafiki yako ukitoka pale utasemaje? Kwanza una huyu mie huyu adui yangu, lakini mpaka kathubutu kuja kuniambia maneno haya itakuwa kweli. Kumbe yeye anaona wivu, kwa nini yule mko karibu, anataka kukugombanisha naye. Kwa hivyo ukimsikia mtu kaja kukwambia unajua Mwalimu Adamu kakwambia 1 2 3, mwambie lete mkono wako.
Ukimshika mkono wake mwambie twende, atakuuliza wapi? Kwa mwalimu Adamu. Kumbe wewe huambiwi kitu kwa siri, mwambie twende, uone uongo wake hapo hapo. Wewe kumbe huambiwi kitu cha maana wewe, hata twende, wallahi haendi. Jua huyo mtu muongo, kama kweli utakwenda naye. Ushafahamu? Huwezi kumwambia hivyo mtu. Ukitaka mtu asikugombanishe na watu, mshike mkono, nenda naye, mwambie twende. Tumalizie, anasema Mola wetu, qala, mzee Yakubu anawajibu vijana wake, saufa astaghfiru lakum rabbi, huenda nikawaombea msamaha kwa Mola wangu. Saufa kidogo ina taswifi watu wanahau kuna sini na saufa, sawa. Saufa inachukua muda kidogo, au sio? Au sina watu wanahau pale. Sayakulu sufahau Alafu na katika surati ya hiyo tunaosomea tarawih kila siku, alhakum saufa taalamuna, umeiona hiyo Baada ya muda nyie ozeni katika dunia yenu hii, fanyeni kila mnaloweza kwa ajili ya dunia yenu, lakini saufa taalamuna, mtakuja kujua kwamba mnapotea wenu katika mambo yasiyokuwa na maana. Poteza umri wako katika kuitafuta akhira yako, sawa. Saufa hiyo Lakini sayakulu, anamwambia Mwenyezi Mungu, sayakulu sufahau minan nasi, hata muda mrefu hautafika. Sasa hivi watakuja kukwambia watu wapumbavu, kwa sababu kimbadilishwa kibla kutoka Baitul Maqdis kuletwa Maka. Sayakulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Allahu akbar. Umefahamu? Yuko rafiki yangu mmoja anasema Kiswahili, unajua mwalimu, sio lugha, isipokuwa ni lahaja ya kufahamiana. Unafahamu? Sio lugha, kwa sababu wenzetu Waarabu lugha yao pana, ikiongezeka herufi na maana imeongezeka, ikipungua herufi na maana imepungua, iko kitu kama hivyo, sawa. Haya, tumalizeni. Saufa astaghfiru lakum, maana yake hapo anawambia utapita muda kidogo, Subirini muda kidogo, nitawaombea msamaha Rabbi, kwa Mola wangu. Innahu lianna Allaha tabaraka wa taala, au lianna rabbi huwa alghafur, yeye ni msamehevu, hana tabu Mwenyezi Mungu. Kosea utakakokosea, kama utarudi kwake kumwomba msamaha, innahu huwa alghafuru, yeye ni msamehevu. Si umeshakoroga huko, ulikuwa na buku la kuandika vimwana, sasa hivi nina watoto 20 nishafanya nao uchafu na 200. Nenda kachane buku, alafu rudi mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ulinitawala ujinga, ili nitawala nafsi. Mungu atakupokea. Qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah, kwa maana lianna Allah, illa hiyo lianna Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Tunakwenda pamoja Waislamu. Kwa hivyo yule aliyoteleza kabla ya Ramadhani huko, Mungu kaleta Ramadhani kama jiki ya kusafisha madoa tuliyokuwa nayo machafu na machafu. Ramadhani ikisha, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake sote atatuacha tukiwa na sifa ya takwa. Tafadhalini ndugu zangu, tuilinde takwa yetu. Tafadhalini ndugu zangu, tuilinde dini yetu. Tafadhalini ndugu zangu, tuilinde imani yetu. Hatujui tena kama bakhti hii aliyotukirimu Allah mara hii atatukirimu tena katika mwaka ujao. Tusifanye uzembe tena. Wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Ikisha Ramadhani Msiwe kama yule mwanamke mwandawazimu, mwanamke ambaye alikuwa akifuma anachofuma kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini ikifika jioni anakibomoa chote, anaanza tena kesho. Na wewe isishe Ramadhani ukenda ukaning'inia katika maasi, utaibomoa Ramadhani yako, utabomoa qiyamu laili chako, utaibomoa Lailatul Qadri yako, utazibomoa sadaka zako, utabomoa kuhudhuria kwako katika darsa, utabomoa tilawa zako, utazibomoa. Basi Allah wasia wake ni huo, wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Subhanallah. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea baada ya muda kupita kwa Mola wangu. Innahu lianna rabbi huwa alghafuru rahim, yeye ni msamehevu, yeye ni mrehemevu. Insha Allah, hapa mahala pa kusamehewa, hapa mahala pa kurehemewa, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe kama alivyowasamehe wapenzi wake, aturehemu kama alivyowarehemu wapenzi wake. Ya Allah, tumepita katika kumi la rahma, na hapa tunahusiana na aya inayosema rehma. Tumekuja katika kumi la maghfira, na hapa tuna aya inayosema antal ghafur. Ya Rabbi, tusamehe makosa yetu. Ya Rabbi, turehemu kwa kutufutia makosa tuliyokuwa nayo. Ya Rabbi, yafute majina yetu katika milango ya Jahannam, nenda ukayathibitishe kwa fadhila zako katika milango ya pepo. Ya Rabbi, pamoja na wazazi wetu. Ya Rabbi, pamoja na watoto wetu. Ya Rabbi, pamoja na ahali zetu. Ya Rabbi, pamoja na Waislamu wenzetu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.